Hapa ni wanafunzi 100 wa vyuo vikuu jijini Dar es Salaam. Wao wanajengewa uwezo wa uhodari kukabiliana na changamoto zinazowazunguka zikiwemo kupata ajira mara watakapohitimu masomo yao. Shirika la ECAN Tanzania ambalo linatoa mafunzo hayo kwa kushirikiana na washirika wenza, pamoja na mambo mengine, pia wamepata elimu ya uongozi na hapa.
Okay, kwa majina naitwa Grace Luena, ni mwanafunzi, niko nasoma IFM, ni graduates. For sure kwa nilivyokuja mwanzo I didn't really expect kwamba nitakutana na vitu vingi kama hivi, like facing my shadows, how to go through my shadows, how I project people. Nilikuwa naona kama ni kitu cha kawaida kumsema mtu au kumproject mtu, lakini it give me some strength as a leader, how you project to someone, how does that someone feels. It's give me so much awareness than before, the way I was living outside. So this program awakened my mind that dealing with your shadows is better when you are leaders. Kuwa kama kiongozi na kukiface kile kivuli chako au kuface yale mambo ambayo hakuna mtu anayeweza kukwambia except wewe mwenyewe ndio unayoyajua, ni kitu kizuri sana ambacho nimeweza kujifunza mahali hapa, na nimejua kujifunza jinsi ya kuwa mtu mzuri wa kuconduct vitu kwa wakati, kujuana na watu. Of course this program ni nzuri sana, yani inasaidia vijana, inakuza vipaji vya watu, inawaamsha watu kihisia, kiakili, kielimu. Kwa watu wengi wanapopata opportunity kama hizi, unapoona link, jitahidi kufollow that link, ingia, jaribu kuipitia hiyo linki, jaribu hiyo chance, imeandikwa kwa ajili yako, kwa hiyo be ready for it.
Kwa jina ninaitwa Ruth Thomas na ni graduate wa Ardhi. Nimefurahi sana kupata nafasi hii kushiriki hii training ambayo ilianza siku ya jana. Na furaha sana kwamba nilivyokuja na leo ambapo ninaondoka nimetoka na vitu vya tofauti sana. Cha kwanza, nilikuwa nina vivuli vyangu vingi sana ambavyo nilikuwa navyo na nilikuwa sijui namna gani ya kuvishinda. Kwa hiyo leo tangu jana nimejifunza vivuli vyangu vingi ambavyo nilikuwa navyo na namna gani hivyo vivuli naweza nikavishinda, na nikavishinda kwa namna ambayo ni ya chanya zaidi kiasi kwamba inaweza ikanisaidia mimi kwenye maisha yangu kuendelea. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu kuna wakati mwingine vivuli ambavyo nilikuwa navyo vilikuwa vinanifanya nisiweze kuendelea, yaani ni gande hapo nilipo nisiweze kuendelea mbele. Lakini tangu jana hadi leo nimeweza kujua kwamba kila mtu kwenye jamii, hata mimi nikiwemo, ana vivuli vyake ambavyo anavipitia, na hivyo vivuli sio sababu ya yeye kuishia hapo na kukaa chini, bali anaweza akavitumia hivyo vivuli vyake au vitu ambavyo viko ndani kabisa moyo wake hawezi kuona mtu kwa namna chanya ambayo inaweza ikaleta maendeleo. Na kitu kingine pia nimejifunza kwa maisha yangu kwamba kulikuwa na watu ambao nilikuwa nawaona kama wao ni viongozi wangu. Nikisema viongozi wangu namaanisha kwamba wale ambao ninawaangalia kwamba na mimi natamani nifike kwenye hilo eneo au kwenye hiyo nafasi ambao wao wamefika. Ni kwamba hao watu kumbe walikuwa wameshikilia vitu vizuri ambavyo wanavyo. Na hii iko kwa kila mtu au ipo kwa kila mtoto au kila kijana kwamba ana mtu ambaye anamuangalia kama mtu ambaye anamsaidia kuenda mbele, anamwangalia katika njia zake ambazo anapita na yeye aweze kufika pale. Kitu ambacho nimejifunza leo ni kwamba hao watu ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu na tunatakiwa tuwathamini sana, lakini hatutakiwi kujilimit. Ninaposema kujilimit kwamba yani ukajilimit kwa huyo mtu ambaye unamuona kama kiongozi wako kwamba yani yeye akienda hivi na wewe uende hivi, asipoenda hivi na wewe uishie hapo. Hapana, hao watu wathamini sana, hao watu watumie vizuri, lakini hao watu wasikufanye wewe uwe limited kufika sehemu kubwa, wasikufanye wewe ushindwe kufikia malengo yako makubwa ambayo unayaona ndani ya moyo wako. Wanaweza wakawa na kudiscourage wakati mwingine, lakini haitakiwi wewe uishie mahali pale, inatakiwa uendelee mbele zaidi. Sisi wote kwenye maisha haya ni viongozi, na kama ni viongozi basi tuna vitu ambavyo watu wengine wanatuangalia. Kama sisi viongozi hatutakiwi kushikilia hivyo vitu, hatutakiwi kuvishikilia hivyo vitu sisi wenyewe, hapana. Tunatakiwa tuwasaidie hawa watu ambao wanatuangalia nyuma yetu kwamba hawa watu tunataka wafike mahali fulani, na wakishafika hapo Kwa maisha yao wao wakishafikia lengo ambalo wanalo, tuwaache waendelee, tusiwang'ang'anie. Kwa hiyo hii inaenda kwa wazazi, inaenda kwa viongozi wote walioko katika nchi yetu ya Tanzania, kwamba unapokuwa ni kiongozi, una watu unawaongoza, unatakiwa uwaongoze kwa namna ambayo wakifika mahali ambapo unaona kabisa wanaweza kujisimamia wakafanya vitu, wape nafasi ya kufanya. Sio kila kitu utafanya wewe kama kiongozi, bali unaweza ukawapa nafasi ya wao kufanya na wakafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tujifunze kuamini watu ambao tunawaongoza, watu ambao tunao kwenye familia zetu, kwa kaka, kwa dada, una wadogo zako, lazima tujifunze kuamini na kuacha wafanye vitu. Hii itasaidia sana, kwa sababu watu wengi wana vitu ndani yao vizuri, tuwaache wavifanye, na hiyo itakuwa ni nzuri kwa maendeleo ya nchi yetu na kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Asanteni sana.
Naitwa Selemani Fikiri Sungula, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii Kijitonyama. Nilivyokuja ni tofauti na ninavyoondoka. Vitu ambavyo ninavyopata sasa ni kwamba nimepata kujua juu ya kwamba tunakuwa na hivi vivuli ambavyo ni changamoto ambazo zinatuzuia sisi katika mafanikio yetu. Kuna muda tunakuwa na ubora au tunakuwa na vitu vyetu ambavyo tunaweza kuvifanya katika mambo mazima ya uzalishaji na vikawa na manufaa, lakini nyuma yetu tunakuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinatuzuia sisi kufanya hivyo vitu. So ambacho nimepata kujifunza kupitia mafunzo haya.
My name is Barbara John Mlata. I'm 22 years old and I am a student from the Center for Foreign Relations. I'm pursuing bachelor's degree in International Relations and Diplomacy. I'm grateful for this program that we were having on personal, professional communication and leadership training. It has been a very impactful training for us, young leaders of tomorrow that are trying to bring impact and change to the world. We have learned how to develop and understand our personal feelings and emotions that are going to help us in our interaction with the people that we are going to be leading. So it has been a transformative journey for us in learning how to understand ourselves in our leadership journey and being able to impact the rest of the world in the process of it. We are grateful for ECAN Tanzania and all the other stakeholders that participated in making this happen. This should be a regular thing. More people, more Tanzanians, more Africans should be empowered and educated and provided with these skills in order to create a generation of young leaders that will bring about developments in our country, in our continent, and in Africa in general.
James Chitemo, kitu ambacho nimekiona baada ya haya mafunzo ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo sivifahamu na nilikuwa sivifahamu, lakini sasa hivi ninauelewa na imenipa ujasiri wa kwenda kujifunza zaidi ya namna gani naweza kuibadilisha jamii na namna gani naweza kuishi vizuri na watu kwa ajili ya kuleta matokeo chanya au maendeleo ambayo nayatarajia kwa jamii yangu, taifa langu na watu wote ambao natarajia kuwapatia huduma ambazo ninazifanya. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema kwamba mimi ambacho nakifanya ni Recap Academy, na kupitia Recap Academy nawasaidia vijana waweze kujifunza vocational skills, wajifunze mapishi, wajifunze masuala ya ushonaji, wajifunze masuala ya ususi, hivyo waweze kujiingizia kipato, lakini pia waweze kufanya biashara. Kwa hiyo kupitia haya mafunzo ni mwanzo mzuri wa mimi sasa kwenda kuwapatia hizi package ambazo nimejifunza vijana wengine waweze kujitambua, waweze kuishi vizuri na watu, lakini pia waendelee kuleta matokeo chanya katika jamii.
Nimeemewa na furaha kuweza kushiriki katika mafunzo haya ya siku mbili. Kwa jina ninaitwa Donald S. Thomas, ni mwanafunzi graduate katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, lakini pia ni mdau wa maendeleo katika mambo mbalimbali. Ninachoweza kusema kwamba zamani hauwezi ukafananisha zamani na sasa, kwa sababu kipindi cha nyuma tumeona kundi kubwa la vijana ambao tulikuwa tumeingia walikuwa na mawazo kwamba tunatokaje katika maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo nini maana yangu hii
On Sunday, before she traveled, she told me that I'm supposed to travel on the 6 a.m. I told her.
mafunzo haya yameweza kutupa nafasi mtu mmoja mmoja ambaye ameshiriki kuweza kujua kwamba nini alikuwa anakosea na wapi ambapo anaweza akaenda kurekebisha ili aweze kujikwamua. Kulikuwa na kasumba kubwa ya wanavyuo ambao wanadhani serikali Ndio itakuja kuwapa ajira. Nadhani serikali, kila kitu lawama zilikuwa zinaenda kwa serikali, lakini kwa mafunzo haya natamani na naamini sana yakiendelewa kuzungushwa katika mikoa mbalimbali yanaweza kawa chachu kwa wanafunzi wengi ili waweze kushiriki na kuweza kujitambua. Nashukuru sana.
It was a great honor for me to participate in this training for 2 days. It gave me a lot. I've learned a lot how to unleash my strength. Through Dr. Stephen Learning, I've been able to highlight those possibilities that hindered me to not pursue my career or pursue my development or pursue my goal, and have been able to work upon it to clarify and accept mistake and to overshadow my weakness, and I've been able to project the shadow which I would use and later cause to enlighten other youth to take this composure and be able to affect upon other. As of me, I go by the name Innocent Gabriel Mnyere. I'm founder of Kasin Trends, which is a platform that educates youth various opportunity of business, finance, and give horizon of knowledge, as Kasin names means treasure. I hope people catch upon me and follow and subscribe my account. It's called Kasin Trend. Thank you.
Hii ni Mudisha TV. Kwa habari zaidi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare, na kwa mitandao mingine ya kijamii kama vile Twitter unaweza kutupata kwa Mohamed Hamad, Instagram unaweza ukatupata kwa mohamed.hamad, lakini Facebook ni Mohamed Chumvi.